Cadres of health professionals demanding better workplace protections in the wake of the COVID-19 outbreak in the country issued a 14-day strike notice to the government. Now, that notice lapses today at midnight, and we understand some officials are currently addressing. The one speaking right now is a representative from the Kenya Union of Clinical Officers. Let's just cross over there and listen in.
Bado mbinu ni ile ile. Tutaweza kuja hapa na tutaeleza wenzetu kwamba imeshindikana. Lakini kwa sasa tunataka kuwapa hiyo muda waweze kutekeleza yale ambayo wameomba. Hata licha ya kwamba tunaendelea kuongea, tunajua kuna yale masuala ambayo yameweza kuibuka, kwa sababu tunajua kuna ile marupurupu ambayo president alipeana. Na sasa tumeanza kuambia kaunti ndio zitalipa. Iwapo kama kutakuwa na taswishi ama mvutano, hiyo bado ni kitu ambaye inaweza lete utata, na tutakuja hapa pia tuweze kusema ni jinsi gani ambavyo inatakikana, kwa sababu sikumsikia gavana wakisema kwamba wametoa hiyo hela, na hiyo hela ilitolewa na president. Kwa hivyo tumesema kwamba hizo pesa zinatakiwa zilipwe immediately, kwa sababu zilikuwa ziongezwa kwenye mshahara wa mwezi wa 4, hazijaongezwa. Mwezi wa 5 ndio huu tuko nao, bado inaonekana kwamba kuna utata. Huu utata lazima utatuliwe kabla haujakuwa mzozo baina ya mwajiri na mwajiriwa. Nimemaliza kwa kauli ya kusema kwamba tumekubaliana kwa kauli moja kuwapa serikali muda wa siku 21 waweze kuja kwenye meza na tuweze kutatua yale matatizo ambayo tuliwapatia. Na kwa kama hawatakuwa wamefanya hivyo, sisi tumesema wembe ni ule ule. Tutakuja hapa na tutaweza kurejelea matamshi yetu. Asante sana. Ningemuomba Bwana Duba aongee.
Yeah, good afternoon, members of the Fourth Estate. My name's Mohamed Duba. I'm the chairman of Kenya Health Professional Society that represents 17 Health Professional Association. We are in solidarity. We as Kenya Health Professional Society, we are in solidarity with the unions of healthcare workers to suspend the strike because we have had a fruitful engagement on Friday with the government, with the Ministry of Health, and we are also going forward to have an engagement with the CS Labor, CS Health, and the COG, Oparanya, the chairman of Council of Governors, the NMS in Nairobi, General Badi. And I think looking at the situation, the current circumstance that our country is exposed, because we are in a state of a global emergency. And we felt that when we are engaged, we should give the engagement dialogue a chance. So we are giving the dialogue a chance to our government so that they can be able to take us seriously and to look into the issues that can be resolved within what is available.
Okay, that's part of the 17 officials from various cadres of the health professionals, the Kenya National Union of Nurses, Union of Clinical Officers, among others. And the breaking news, as you can see there on your screen, is that the strike is off. The strike was to commence tomorrow, Monday, but they have said that they have given the government 21 days to hold talks, and if anything doesn't materialize in the 21 days, then they'll be back. They say Wembe will be ule ule, Wembe ni ule ule. So they were, of course, demanding better workplace protections in the wake of COVID-19. And but breaking news right now is that that strike that was supposed to commence tomorrow is off.